Maanake anajua yote yaliyo ndani ya nyumba la baba yake ni yake, na anajua pale katika nyumba la baba yake ako na usalama wa kutosha, hawezi vamiwa akiwa pale. Haleluya.
Amen.
Anajua mahali pale maadui hawezi kumshika wala kumkamata, maanake anategemea ulinzi wa baba yake, anategemea baraka za baba yake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo nasi Baba yetu wa mbinguni anatupenda, maana inasema anatuwaza mema usiku na hata mchana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So tunapokimbia katika nyumba lake ama katika madhabahu yake, tuko mahali panapostahili, mahali palio salama, mahali panazo baraka za milele.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Ndani ya nyumba la Bwana kuna uponyaji, kuna ukombozi, kuna baraka, kunapatikana uzima ndani ya nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen. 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 Amen.
So ukiwa katika nyumba la Mungu hauna haja ukapate kutayarika ama ukapata kuwa na wasiwasi ama ukapata kuwa na uoga, maanake chochote unachohitaji kiko ndani ya nyumba la Bwana.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Aidha ni uponyaji uko ndani ya nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Aidha ni amani utaipata katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Aidha mahali pale ni kufunguliwa ni katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Aidha mahali pale ni kuinuliwa ni katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Aidha mahali pale ni kutembelewa ni katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
Mahali pale ndipo utakapokea baraka za kudumu na baraka za milele na milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So karibuni mara nyingine katika ibada ya leo ambayo ni ibada ya ukombozi na uponyaji, ambapo tunaomba katika madhabahu na hakika Mungu anga anasikia na anatenda.
Amen. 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 Amen.
Tumeona wengi akiponywa, tumeona wengi akifunguliwa, tumeona wengi mahali pale akibarikiwa, tumeona wengi wakirejeshewa baraka zao, tumeona wengi mahali pale wakirejeshewa matumaini, ambao matumaini mahali pale ilikuwa imeondoka.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakiwa mahali pale na kujengwa upya na hata kuinuliwa upya katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
So ukiamini siku ya leo, lolote mahali pale ulikuwa unahitaji, Bwana ataenda kulitenda, ataenda kulifanikisha, manake ni Mungu mwenye uweza wote.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
So kabla tukaanzia maombi ya siku ya leo, ama tukapata kuanzia huduma ya leo, nataka tukapata kusoma neno ama tukapata kusikia neno kama msingi wa ibada ya siku ya leo, vile Mungu anavyonena kwa ajili ya maisha yetu.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa kuwa kule nje umesikia sauti na maneno ya watu, umesikia vile mume wako amekuambia, umesikia mahali pale vile mke amekuambia, vile watoto wamekuambia, vile wazazi wamekuambia, na vile majirani mahali pale wamekuambia, na mengine mahali pale yamekuwa ni maneno ya kuvunja moyo, mengine mahali pale yamekuwa ni maneno ya kejeli, mengine mahali pale yamekuwa ni matukano, mengine mahali pale ni maneno mahali pale haina uzima ndani yake, badala ya kujenga mahali pale amekushusha chini, badala mahali pale ya kuinua amekuangusha.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini wakati Mungu anapozungumza, anaponena, maana yake anasema mwanzo kulikuwa na neno, na ile neno alikuwa ni kwa Mungu, na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na kupitia kwa neno mahali pale akafanya vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo neno lake Mwenyezi Mungu liko na uzima, neno lake Baba liko na baraka, neno lake Mwenyezi Mungu liko na uponyaji, neno lake Mwenyezi Mungu mahali pale liko na uzima ndani yake.
Ndio. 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 Yes.
Wakati inapoanguka ndani yako linaachilia uzima, linaachilia baraka, linaachilia amani, linaachilia ushindi, linaachilia kunawiri, linaachilia kuendelea, linaachilia matumaini makubwa, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wenda mahali pale mume wako amekwambia hata kuona mahali pale, ama amekwambia kabla rudi mahali pale ukapata kuondoka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Lakini Mungu anatamka siku ile anasema mahali pale ni kwako, utaondoka.
Ndio.
Maana ameshakupanda mahali pale ukapata kuwa na matunda na baraka.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo tunapolipokea ile neno, Daudi akatuambia neno lake Mwenyezi Mungu ni taa la miguu yetu.
Amen. Yes.
Unapopokea ile neno mahali pale na kuangaza, inakumulika na kuongoza na kulinda.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali pengine anasema neno la Bwana ni kama upanga upatao na mawili.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Linapoanguka mahali pale linaangusha ngome za ibilisi na linakuwa naenda kujenga madhabahu yake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Yes.
Maanake jina lake Yesu Kristo ni ngome imara kwa wanaomkimbilia, wale wanaomtegemea usiku na hata mchana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Atakuwa ngome katika maishani mwao, atakuwa ngome katika huduma zao, atakuwa ngome katika nyumba zao, atakuwa ni ngome katika maombi yao, atakuwa ni ngome katika matarajio yao, atakuwa ni ngome kwa ajili ya watoto wao, atakuwa ni ngome katika zile ndoa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati Bwana hapo anakuwa ni ngome mahali pale, nazo ngome zingine mahali pale kinyume na maisha yako, yeye ataanza kuziporomosha chini ya miguu yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Mungu akupe uwezo wa kutamalaki na kutawala, akupe uwezo mahali pale wa kumiliki, akupe uwezo mahali pale wa kupokea baraka, akupe uwezo mahali pale kuwa na amani, akupe uwezo mahali pale kuendelea kunawiri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na maanake watu wangi wamesusha moyo wako.
Wamezusha matarajio yako mahali pale.
Yes.
Wamefanya ukapata kukosa matumaini.
Ndio.
Wamefanya ukae maisha ya hofu na uoga.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake wamekuambia maneno ya kutisha.
Ndio.
Wamekuambia mahali pale maneno ina matumaini.
Yes.
Maneno mahali pale yenye na kuongopesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Naye Mungu siku ya leo anazungumza namna gani kwa ajili ya maisha yako?
Yes.
Hivi ndivyo Mungu anavyozungumza kwa ajili ya maisha yako siku ya leo.
Yes.
Kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza na uruke mstari wa 6 ukimalizia mahali pale mstari wa 9. Hivyo ndivyo Mungu anavyozungumza katika maisha yako siku ya leo. Anazungumza katika nyumba lako siku ya leo.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Ndio.
Isaya 42.
Mstari wa kwanza na mstari wa 6 mpaka wa 9.
Tazama mtumishi wangu nimtengenezaye, mteule wangu,
Tazama mtumishi wangu ninayemtengeneza, ambaye ni mteule wangu,
ambaye nafsi yangu inapendezwa naye,
ambaye nafsi yangu inapendezwa na yeye. Mnasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu asubuhi ya leo anakuita wewe ni mtumishi wako, mtumishi wake.
Ndio.
Yes.
Yes.
Na anasema wewe ni mteule wake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema amekuita ili akutengeneze.
Ndio.
Amekuita ili akapate kukuinua.
Ndio.
Yes.
Amekuita ili akapate kubariki.
Yes.
Yes.
Amekuita akapate kuponya moyo wako.
Ndio.
Akapata kuponya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na anasema mahali pale, licha ya kuwa atakutengeneza na atakuinua.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Licha ya kuwa mahali pale atakutengeneza na atakuinua.
Ndio.
Anasema hapo mahali pale akuokoe, akuponye na akubariki nafsi yako.
Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maybe watu kule nje wameona hufai, wameona mahali pale hauna maana, wameona mahali pale haustahili.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana siku ya leo mahali pale anasema unastahili.
Amen.
Anasema mahali pale unapendeza.
Amen.
Anasema mahali pale anapendezwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Maana yake mahali pale ni wa thamana sana machoni mwake.
Amen.
Wewe mahali pale ni mtu wa maana sana.
Ndio.
Wewe ni mteule, mtumishi wake.
Yes.
Amekupaka mafuta yake mahali pale ili akapata kutengeneza maisha yako, ili akatengeneza nyumba lako, ili akapata kutengeneza watoto wako, ili akatengeneza kazi ya mikono yako, ili akatengeneza nyumba lako, ili akatengeneza huduma lako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili mahali pale akapata kutengeneza ndoa yako.
Amen. Ndio.
Huenda mahali pale ilikuwa na yumba yumba, huenda mahali pale ilikuwa na kilio, huenda mahali pale ulikuwa unafika mwisho.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema siku ya leo mahali pale amekuita ili akutengeneza kwa jina la Yesu Kristo, ili ukapate kuwa mtu wa kupendeza, ukapate kuwa na amani ndani yako, na ukapate kuwa na matumaini katika maishani mwako, ukapate kuwa na matumaini ya kuendelea na kunawiri katika maishani mwako.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hapo chini anasema amekwisha kuweka Roho wake Mtakatifu ndani yako, ili Roho wake mahali pale akapata kuongoza.
Yes.
Ndio.
Roho wa Bwana mahali pale akapata kuinua.
Ndio.
Roho wa Bwana mahali pale akabariki moyo wako. Roho wa Bwana mahali pale akufunza katika njia za Bwana, akuendesha katika hukumu za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Roho wa Bwana anapokuendesha mahali pale, hautalia wala kuhangaika tena.
Ndio. Yes.
Maanake atakuongoza mahali kuna baraka zako, atakuongoza mahali kuna amani yako, atakuongoza mahali kuna ushindi wako, anakuongoza mahali kuna kibali cha Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Atakuunganisha na watu wa baraka, atakuunganisha na kazi ya baraka, atakuunganisha mahali pale na huduma ya baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hatakubali mahali pale shetani akutese, hatakubali mahali pale shetani akuinukie, hatakubali mahali pale shetani akuangamize, hatakubali mahali pale shetani akapata kuangamiza ndoa yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu atakuwa mahali pale katika hiyo roho. Bwana Yesu apewe sifa, ili atetee maisha yako, ili akaokoe maisha yako, ili akaokoe nyumba lako, ili akaokoe huduma lako, na akaokoe kazi la mikono lako, likapate kuwa ni kazi ya baraka.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mstari wa 6.
Mimi Bwana nimekutia katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa
Sasa Mungu amesema yeye Mungu Mwenyezi ameweka katika haki yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Licha ya kwamba mahali pale watu walikudhulumu, dunia mahali pale ilikudhulumu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu mahali pale anasema ameweka haki kwa ajili ya maisha yako,
Yes.
Amen.
ili ukapata kukaa maisha iko na haki ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na zaidi ya yote mahali pale atakuongoza na atakushika na mkono wa kuume, ili akulinde na Kuendesha katika baraka zako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo anasema hata kuacha ukapata kutembea peke yako tena.
Amen.
Hata achilia kazi yako tena peke yake.
Ndio.
Hata achilia nyumba lako tena peke yake mahali pale.
Amen.
Hata achilia ndoa yako tena mahali pale.
Ndio.
Anasema atakushika na mkono wake wa kuume ili akuendeshe na akulinde na akuongoze na akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Hapo chini anasema atakutoka pate kuwa angano la watu na nuru ya mataifa.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakufanya kuwa angano ni kwa ajili ya watu wengi, kwa ajili ya familia na kwa ajili ya nyumba.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Na anakufanya ukapate kuwa wewe ni mwangaza, ukapate kuwa ni nuru, ili ukapate kuangazia watu wa mataifa, ukapate kuangazia watu wengi, wale wanao katika uvuli wa kifo na mauti, wakawa mahali pale katika giza, wakawa mahali pale katika magonjwa, katika laana za kidunia mahali pale, utaanza kuwa nuru katika maishani mwao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaanza kuangaza, wakapate kuona nuru, wakapate kuona ukombozi wa Bwana, wakapate kuona ushindi wa Bwana, wakapate kuona mema ya Bwana, wakapate kuona kibali cha Bwana, wakapate kuona ushindi wa Bwana, wakapate kumshuhudia Bwana aliye hai katikati ya nchi ya walio hai.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Sio wakati watu wamekufa mahali pale, bali ni wakati wako hai.
Ndio.
Hapo utakuwa ni ushuhuda, utakuwa mahali pale ni angano, na ni angano la milele na milele, ni angano mahali pale la baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Mstari wa 7.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitampa sanamu sifa zangu.
Haleluya.
Amen.
Sasa mahali pale Mungu anazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu Kristo anapoingia ndani yako, wakati Yesu Kristo anapoingia katika nyumba lako, wakati Yesu Kristo anapoingia katika ile ndoa yako, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Kuna zile kazi Mungu anaenda kufanya katika nyumba lako, anaenda kufanya katika ile ndoa yako mahali pale, ili mahali pale akapate kuwafungua wale walio vipofu, wale mahali pale viwete wapate kutembea, wale walio na magonjwa wapate kuwaponya, wale walikuwa wamehukumiwa wapate kuondoa hukumu, wale walikuwa na kifo wapate kuondoa kifo, wale walikuwa na njaa wapate kuondoa njaa, wale mahali pale walikuwa wameonewa na kudharauliwa akapata kuheshimisha katikati ya watu mataifa.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maana yake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye. Na hivyo ndivyo nakwambia siku ya leo, wacha Bwana apate kufungua maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu akafungua huduma yako.
Yes.
Yesu akafungua nyumba lako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akapata kuondoa kila upofu, akapata kuondoa kila uwete, akapata kuondoa kila lawama, akaondoa kila hukumu zinazokabili nyumba lako, zinazokabili huduma lako, zinazokabili kazi ya mikono lako, zinazofanya mahali pale usiendelee.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akapata kuondoa magonjwa, akapata kuondoa tauni, akapata kuondoa masikini, akapata kuondoa laana, akaondoa kisirani, akaondoa chuki, akaondoa roho ya kuonewa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Yeye anasema ataenda kuangazia walio kule gizani, wakao katika uvuli wa kifo na mauti, ataenda kuwaletea uzima, ataenda kwa ajili ya uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Nataka niombe siku ya leo, mahali kulikuwa kuna kifo, mahali kulikuwa kuna kuhangaika, mahali kulikuwa kuna ulemavu, mahali pale mambo yalikuwa yanaendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Bwana akaachilie uzima, Bwana akaachilie uhai, Bwana akaachilie kuinuka, Bwana akaachilie kuendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa, ili akapate kurejea sifa na utukufu.
Amen. Ndio.
Maanake anasema atampa mwanadamu sifa utukufu wake, maanake utukufu ni wake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yeye anasema ataenda kuyatekeleza, yeye ataenda kuyatenda mahali pale, ili utukufu ukapate kumrudia kiwango cha mbinguni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akapate kuondoa magonjwa katika nyumba lako, akapate kuondoa laana katika nyumba lako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akapate kuondoa vifungo zote ambazo zinafunga maisha yako, ambazo ni vifungo za wachawi, ambazo ni vifungo za waganga, vifungo za majini, vifungo za Illuminati, vifungo za uchawi, vifungo za uchawi, ukapate kuondoka na ukapate kubaki ukiwa huru, ili ukapate kutangaza matendo ya Jehova, ili ukapate kutangaza nguvu za Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali pale ukatangaza nguvu za Bwana, ukisema hakika Bwana anatenda, hakika Bwana anaokoa, hakika Bwana anaponya, hakika Bwana anatetea, hakika Bwana mahali pale anabariki, Bwana mahali pale ananengesha, Bwana mahali pale anainua, Mungu mahali pale anatengeneza watu wake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen. Amen.
Yeye anasema yeye ni Mungu na hakuna aliye kama yeye.
Yes.
Yeye ndiye mwenye kutenda yale matendo makubwa.
Ndio.
Huwezi kuyapata mahali pale kwa mwanadamu.
Yes.
Wengi wameenda kwa waganga mahali pale, lakini bado ni wagonjwa.
Ndio. Yes.
Wameenda kwa waganga mahali pale, lakini bado wanakufa mahali pale.
Ndio. Yes.
Wameenda kwa waganga mahali pale, lakini bado wako na umasikini.
Ndio. Yes.
Bado mahali pale wanaonewa na magonjwa.
Ndio.
Wanaonewa mahali pale na laana, wanaonewa na visirani mahali pale, lakini unapokimbilia kwa Yesu, zile laana mahali pale zinaondoka, yale magonjwa yanaondoka, kifo mahali pale kinaondoka, na anaachilia uzima, na anaachilia uhai, na anaachilia mamlaka mapya, anaachilia kibali kipya, anaachilia neema mpya, anaachilia nguvu za kuendelea, anaachilia nguvu za kupanuka, nguvu za kunawiri mahali pale, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hivyo naomba siku ya leo mahali pale kwamba kumtegemea Bwana, ukapata kukimbilia kwa Bwana, maana kwa Bwana mahali pale kuna uzima wa milele, kuna baraka za milele, kuna utukufu wa milele.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakati unapokimbilia kwa Bwana hautaenda gizani kamwe, maanake Jehova atakuangazia, Jehova mahali pale atakumulikia, Jehova mahali pale atakuendesha, Jehova mahali pale atakuinua na atakutengeneza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Yeye anasema walio kwa katika gereza watafunguliwa.
Ndio.
Anapotamka gereza mahali pale, kuna watu wanakaa katika magereza.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu mahali pale wanakaa katika mashimo ya utelezi.
Ndio.
Mashimo mahali pale kuna giza nene.
Yes.
Mashimo mahali pale kuna roho ya kifo na mauti.
Ndio.
They can't save themselves.
Yes.
Hawawezi kujiokoa mahali pale.
Ndio.
Yeye anasema ataenda kuwaokoa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika zile magereza mahali pale shetani aliwatia.
Ndio.
Magereza ya magonjwa, magereza ya kifo, magereza mahali pale ya umasikini, magereza ya madeni mahali pale, magereza ya kuonewa, magereza ya kudharauliwa, magereza mahali pale ya kuchukiwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu anasema ataenda kuwaokoa, ataenda kuwatoa katika zile magereza, ataenda kuwafungua mahali pale, wakapata kutoka wakiwa huru, wakatoka wakimsifu Jehova, wakitangaza utukufu wa Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake magonjwa itakuwa sehemu yao tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Laana zitakuwa sehemu yao tena.
Yes.
Umaskini mahali pale utawafunga tena, watakuwa wanaitwa mabarikiwa, maanake atawapa baraka, anaenda kuwapa uzima mahali pale, anaenda kwa ajili ya utajiri ndani yao, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wengine mahali pale wana katika manyumba ya kufungwa katika giza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mahali pale hakuna mwangaza, hawana matumaini, matumaini iliondoka.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake wamekosa kazi, ndoa mahali pale zinayumba yumba, watoto mahali pale wamefungwa na ulevi, wamefungwa na umasikini mahali pale, wamekaa maisha yenye mahali pale haina kuendelea, haina nuru ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye anasema anapoingia ndani yao wanaenda kupokea nuru ya uzima.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ile giza inaenda kuondoka ili wakapata kupokea mwangaza.
Amen. Ndio. Yes.
Ninapoona kuomba na siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Kule kulikuwa na giza na vifungo zikapata kuondoka.
Yes.
Kule kulikuwa na weta ukapata kuondoka.
Ndio.
Kule kulikuwa na magonjwa ukapata kuondoka. Kule kulikuwa na laana zikapata kuondoka.
Yes. Ndio.
Kule kulikuwa na maskini ukapata kuondoka.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule kulikuwa umefika mwisho, Bwana akapata kuachilia mwanzo wa baraka, akaachilia mwanzo wa uzima, na akaachilia mwanzo wa kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na ile ndoa mahali pale ilikuwa imevunjika, wacha Bwana apate kuitengeneza tena, Jehova akapate kuijenga tena, akapate kuinua tena, na akapate kulibariki.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Manake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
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 Nataka unisomee katika hiyo Isaia kifungu cha 49 mstari wa 3 na mstari wa 6.
Isaya 49 mstari wa 3. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimekutumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika
Nenda 6.
Naamu asema hivi, neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwalegeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nimekutoa uwe nuru ya mataifa.
Zaidi ya yale nimekutoa ukapate kuwa nuru ya mataifa, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Katika Yohana 3 na 35, in the book of John chapter 3 verse 35. Hallelujah.
Amen.
Anazungumza kuhusu Yesu Kristo na wale wateule wake wenye alipendezwa na wao. Wale anapenda wakapata kuwa miliki katika maisha yake, katika baraka zake, ama katika utajiri wake, katika miliki zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema amesha kuwaita kwa watumishi wake, wateule wake aliowateua.
Akawapaka mafuta mahali pale na akawapa uwezo wa kumiliki katika baraka zake, katika uzima wake.
Amen. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kurithi katika baraka za baba yao.
Amen.
Maanake mwana ako na uwezo wa kurithi katika baraka za baba yake.
Amen.
Mwana ako na uwezo wa kurithi katika nyumba la baba yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye Yesu Kristo mahali pale amekisha kuokoa.
Ndio.
Akisha kukomboa na kutengeneza maisha yako.
Yes.
Anakupeanga uwezo wa kumiliki katika baraka zake.
Amen.
Anakupa uwezo mahali pale ya kuwa mwana katika ufalme wake.
Amen.
Anasema katika Yohana 1:11, alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea.
Ndio.
Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo na nguvu wa kuwa wana katika ufalme wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale mahali pale waliozaliwa katika Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu ya mwili na damu mahali pale, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Amekwisha kuwapa uwezo wa kuwa wana katika ufalme wake.
Yes.
Na ndiposa anasema mwana anampenda baba anampenda mwana.
Ndio.
Hiyo Yohana 3:35.
Baba anampenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake.
Baba anampenda mwana, naye amekwisha mpa vyote mikononi mwake.
Amwaminie mwana yuna uzima.
Anayemwamini huyo mwana ako na uzima milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake Mungu ameshakupenda siku ya leo.
Ndio.
Yeye anasema anakuaminia utajiri wake.
Ndio.
Anakuaminia uzima wake.
Yes.
Anakuaminia mahali pale baraka zake.
Ndio.
Anakuaminia kuwa na magari, kuwa na mashamba, kuwa na maploti, kuwa na shamba zuri, kuwa mahali pale amani katika ndoa yako, hata katika nyumba lako mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mahali pale chini, anayemwamini Jehova, anayemwamini mwana wa Yesu Kristo, mahali pale hataibika kamwe, bali atakuwa na uzima ndani yake.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bali mahali pale asiyemwamini katika maovu yake mahali pale ataangamia.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu apate kuokoa maisha yako na akaokoa nyumba lako, napata kuokoa mahali pale, akupe uwezo wa kumiliki, uwezo mahali pale wa kupokea baraka zake, uwezo mahali pale wa kupokea manyumba, wa kupokea maploti, wa kupokea magari, uwezo mahali pale wa kupokea utajiri, uwezo wa kupokea fedha, uwezo mahali pale wa kupokea vitu vizuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Maanake vitu zile vitu tunazoziona ni zake Mungu Mwenyezi, aliziumba kwa mkono wake Mwenyezi.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na akaminia mwanadamu mahali pale katika bustani ya Edeni, lakini maanake shetani alikuwa na wivu, akaenda akamdanganya, akampokonya mahali pale vyote.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Sasa Yesu anasema atakayemwamini, atakayempokea mahali pale, atampa uwezo wa kumiliki tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nikikuombea siku ya leo mahali pale, ukapokea uwezo wa kumiliki baraka zako, uwezo wa kumiliki utajiri wako, uwezo wa kumiliki ndoa yako, uwezo wa kumiliki kazi ya mikono lako, uwezo wa kumiliki ndoa yako mahali pale.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Shetani mahali pale asiye kunyang'anya tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake Mungu ameshakupenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu ameshakupenda siku ya leo.
Ndio.
Sasa anasema maanake ni mteule wake, mtumishi wake.
Ndio.
Anakupa the power to inherit.
Yes.
Haleluya. You receive the power to inherit in his blessings.
Amen. Yes.
Watu wengi wanahangaika maanake they don't have the power to inherit.
Ndio.
Wanapokea baraka zinaondoka.
Yes.
Wanapokea kazi inaisha.
Ndio.
Wanapokea ndoa zinaisha.
Yes.
Wanapokea mahali pale biashara zinadidimia, zote zinaisha chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini ukiwa na uwezo wa kumiliki mahali pale, ile biashara itaisha.
Yes.
Ile ndoa mahali pale itaisha.
Ndio.
Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia Musa mahali pale, yeye ndiye anayepeana uwezo wa kuwa matajiri ama kutengeneza pesa.
Ndio. Yes.
Ukishapokea uwezo wa Mungu mahali pale, utakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa, na zile pesa zitakuwa ni za kukaa milele na milele.
Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Mahali pale tumesoma katika 42, nisomee mstari wa 10 na wa 11.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na visiwa nao wakaao humo. Jangwa na miji yote na ipaze sauti zao. Vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela.
Yeah.
Wapige kelele toka vilele vya milima.
Wapige kelele toka vilele vyote vya milima, maanake Bwana amewatenda mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake Bwana amewakumbuka.
Amen.
Maanake Bwana amewaponya.
Amen.
Maanake Bwana amewasaidia.
Ndio.
Maanake Bwana amewaokoa.
Yes.
Maanake Jehova amekwisha kuwafungua.
Ndio.
Sasa anasema wakapata msifu Bwana, wakapata kumtukuza Jehova, wakapata kuimba sifa zake, maanake ametenda makuu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Tunasema amen.
Amen.
Sasa unakwenda kutoka mahali hapa siku ya leo.
Ndio.
Unaenda kutoka na wimbo mpya ambao ni wimbo wa kumsifu Bwana.
Yes. Amen.
Wimbo mahali pale wa kumtukuza Bwana.
Amen.
Maanake ametenda katika maisha yako.
Amen.
Ametenda katika nyumba lako.
Amen.
Hata katika ndoa yako. Kwa kazi ya mikono lako.
Amen.
Kwa huduma lako.
Amen. Amen.
Bwana amekwisha kutenda. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hakutakuwa na kilio tena wala kuomboleza tena.
Amen. Amen.
Maanake alituambia wakati wa siku ya Sunday hata nyamaza mpaka mahali pale wokovu wako upate kupatikana katika nyumba lako na haki yake mahali pale kapata kutawala katika mwili wako mahali pale, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Dhambi mahali pale ilikuwa imekuonea, umaskini mahali pale ilikuwa imekuonea, magonjwa ilikuwa imekuonea, unaenda kuondolewa na Bwana ili akapata kwa ajili ya wimbo mpya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na kama unaamini sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maanake anasema kunaenda kuwa na wimbo wa sifa.
Ndio.
Haleluya. Sio wimbo wa madeni tena, sio wimbo wa kuhangaika tena, sio wimbo wa kuonewa tena, bali ni wimbo wa kumsifu Bwana.
Amen. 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 Amen.
Maanake atakuwa ametenda mema katika maisha mwako, ikapata kuwa ni sehemu yako kuanzia sasa na hata kuendelea.
Amen. Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Bwana aweke wimbo mpya ndani ya kinywa chako, katika nyumba lako mahali pale.
Amen. Amen.
Bwana akaweke wimbo mpya, maanake anaenda kuachilia mema ambayo ni mema ya milele.
Amen. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Ndipo akatuambia siku ya Sunday mahali pale katika Ayubu 22 na mstari wa 21.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukapata kumjua Mungu wako sana ili ukapate kuwa na amani.
Ndio. Yes.
Haleluya. Na mema ya Bwana mahali pale atakujilia.
Amen.
The more mahali pale unajua Mungu katika maisha yako, unaomwomba Jehova, amani inajaa ndani yako na mema yake mahali pale inamiminika ndani ya maisha yako, kama vile mvua mahali pale inayomiminika juu ya dunia, na dunia mahali pale inatoa mazao yake.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes. Ndio.
Unaweza pia sifa.
Amen.
So the more unamjua Mungu, the more mahali pale unatembea na Mungu, the more mahali pale unakaa na Mungu, naye Mungu mahali pale anafanya kwamba atakuwa na amani.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maanake Mungu ni amani. Na useme na Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe ni amani.
Ndio.
Gusa mwenzako mwambie Mungu ni amani.
Mungu ni amani.
Na ukikaa ndani yake, amani yake itakaa ndani yako na mema yake itakuwa juu yako na nyumba lako na watoto wako.
Na ukikaa ndani yake, amani yake itakaa ndani yako, na mema yake itakuwa juu yako na nyumba lako na watoto wako.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi akatuambia kama vile ayala anavyoionea shauku mito ya maji, hivyo ndivyo roho yake inamuonea shauku inamtafuta Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake the more unapokea Bwana ndani yako, the more mahali pale anaongezeka.
Ndio.
The more anaongezeka mahali pale, the more mahali pale anakushibisha nafsi yako.
Amen. Ndio. Amen.
Anakushibisha mahali pale na mema ya dunia na mema ya mbingu mahali pale inakaa juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo pokea kiu ya kumtafuta Bwana.
Amen. Amen.
Pokea kiu ya kumjua Jehova.
Amen.
Pokea kiu mahali pale ya kutembea na Bwana.
Amen.
Maana ukitembea na Bwana mahali pale atakushibisha na mema yake. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wengi wanatamani sana kuambiwa nani anawaroga. Ama nani mahali pale anawapiga vita.
Yes.
Nani mahali pale anachukua mume wake. Hiyo ita mahali pale itakusaidia.
Ndio. Yes.
Tamani sana kumjua Mungu.
Ndio.
Maana ukishamjua Mungu kuna ulinzi.
Ndio.
Ukishamjua Mungu mahali pale kuna amani.
Yes.
Ukishamjua Mungu mahali pale kuna upendo.
Ndio.
Ukishajua Mungu mahali pale kuna protection.
Yes.
Maana yake Jehova ni protection. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Kwa hivyo tamani sana kujua nani anayekuroga ama anayeroga watoto wako, anayeroga ndoa yako mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio.
Tamani sana kumjua Mungu.
Amen.
Akishaingia ndani yako, umeshapokea yote unahitaji maishani mwako.
Ndio. Amen. Amen.
Maana anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Yes.
Yale ya kale mahali pale yameondoka.
Ndio.
Yesu akiingia ndani yako, hiyo roho ya usherati inaondoka, roho ya wizi inaondoka, umaskini unaondoka, kazi inaondoka, magonjwa inaondoka, uchawi unaondoka, na unapokea maisha mapya ambayo ni maisha ya utukufu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Unasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na kumjua Mungu ni kukaa katika maombi, katika kusoma neno mahali pale na kutembea katika utakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Utamjua Mungu zaidi na ataingia ndani yako zaidi na atakaa ndani yako mahali pale na ataachilia miujiza mikubwa katika maisha mwako.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
That is was the secret Yesu alikuwa nayo. Kila wakati Yesu alikuwa anakaa kule milima ya Mzeituni.
Ndio.
Why was he there? He was there praying overnight. Na wakati wa mchana anakaa na makutano, watu wale mahali pale, akiwatabiria habari njema, akiponya watu wao, mahali pale akiwafungua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
So wakati wote Yesu alikaa mahali hapa duniani, alikaa katika kazi lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna mahali Yesu alikaa katika mikutano ya masengenyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mahali Yesu anaenda kutafuta wanawake kule nje.
Ndio.
Hakuna mahali Yesu anaenda kuibia watu kule nje.
Yes.
Alikaa mahali pale akifanya kazi ya Bwana.
Amen.
Naye Mungu akamtukuza siku ya mwisho mahali pale msalabani.
Amen.
Akajitwalia utukufu na heshima. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
So the Mahali pale unakaa ndani ya Mungu, naye Mungu mahali pale atajitukuza na wewe.
Ndio. Amen.
Maanake amesema hatazidiki utukufu wake na mwanadamu.
Na mwanadamu.
Amen.
Maanake ni Jehova na ni Mungu mwenye enzi na mwenye nguvu.
Amen.
Ukikaa ndani yake mahali pale, shetani atampondaponda chini ya miguu yako.
Ndio. Yes.
Wachawi watakuwa chini ya miguu yako.
Ndio.
Waganga watakuwa chini ya miguu yako.
Yes.
Majini, mazingomo na Illuminati wote watakuwa chini ya miguu yako.
Ndio. Amen.
Maanake Mungu atakutukuza.
Amen.
Tunasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Tunasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
So naomba nikafika mahali pale kwa ajili ya siku ya leo na nikapata kuombea katika ibada ya siku ya leo ili ukapata kupokea maisha mapya.
Amen. Amen.
Na ukipokea yale maisha mapya mahali pale, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Ndio. Amen.
Utakaa kama nuru ya Kristo.
Amen.
Utaanza kuangazia hata mataifa.
Amen.
Maanake watu wengi wataanza kutamani kuitanishwa na Mungu wako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi mahali pale wataanza kutamani waitanishwe na Mungu wako.
Ndio. Amen.
Maanake utakuwa ni nuru, utakuwa ni mwangaza, utakuwa mahali pale ukimeremeta.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa mahali pale ukimeremeta.
Amen.
Maanake Roho wa Bwana yu ndani yako.
Amen.
Haleluya. Roho wa Bwana akikaa ndani yako mahali pale anakufanya meremete.
Amen. Amen.
Anakufanya mahali pale usije ukazeeka.
Amen.
Unazeeka maanake unatembea roho ya uchawi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukishapokea Roho wa Bwana ndani yako, hiyo Roho mahali pale atakufanya ukapata kuwa kijana day by day.
Ndio. Amen.
Haleluya.